Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Leo ni Alhamisi, jina langu ni Benson Mwanza, na leo nataka tu tuangalie neno kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza kuteremka pale, tujifunze mambo mawili matatu na Mungu ataweza kutubariki. Inasema hivi: baada ya kusema yale aliyotaka watu wasikie, Yesu alikwenda Kapernaumu. Huku kulikuwa na jemedari mmoja ambaye alikuwa na mtumishi wake aliyempenda sana. Huyu mtumishi alikuwa mgonjwa karibu kufa. Yule jemedari aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wazee fulani Wayahudi waende kumwona aje kumponya mtumishi wake. Walipofika kwa Yesu, walimsihi sana, wakasema, huyu anastahili afanyiwe jambo hili, kwa maana yeye analipenda taifa letu na ndiye aliyetujengea lile sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Alipokuwa karibu kufika nyumbani kwa yule jemedari, yule jemedari aliwatuma marafiki zake wamwambie Yesu, Bwana, usijisumbue zaidi, maana mimi sistahili uingie nyumbani mwangu. Ndiyo maana sikujiona nastahili hata kuja kwako, lakini sema tu neno na mtumishi wako atapona. Kwa maana mimi pia ni mtu niliye chini ya mamlaka na ninao askari chini yangu. Namwambia mmoja nenda, naye huenda; namwambia mwingine njoo, naye uja; na mtumishi wangu fanya kitu hiki, naye hufanya. Yesu aliposikia hayo alishangaa, alafu akauelekea ule umati wa watu uliokuwa unamfuata akasema, sijaona mwenye imani kama hii hata katika Israeli. Wale watu walipowasili nyumbani walimkuta yule mtumishi ajambo kabisa, yani amepona. Tunaona huyu ni jemedari ama ukipenda kwa jina lingine akida, na ambaye alikuja, mtumishi wake alikuwa mgonjwa, na yule jemedari akasikia habari za Yesu na akaenda akatumana kwake huyu Yesu Kristo, na ili Yesu Kristo aje amponye yule kijakazi wake au mfanyikazi wake. Na katika hii hadithi na ambao ni neno tumelisoma asubuhi ya leo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka tu tuweze kujifunza mambo mawili matatu kuhusiana na huyu akida ama ukipenda jemedari. Na huyu akida kuna jambo moja alisikia kuhusu Yesu, na aliposikia kuhusu Yesu aliweza kumwamini huyu Yesu, na ndio maana anatumana. Ndio maana anatumana Yesu aje ili amponye yule mfanyikazi wake. Na kuna jambo lingine hapa tunafaa kuelewa kwamba huyu akida alikubali Yesu Kristo, yani alikubali kuhusiana na Yesu Kristo alipomsikia na akamwamini na akaelewa mamlaka Yesu Kristo aliyokuwa nayo, na kisha akajitiisha chini ya hayo mamlaka. Na ndio maana licha kwamba alikuwa mtu mwenye mamlaka, huyu kijakazi wake angempeleka hospitali za aina zote zile, maana alikuwa jemedari, alikuwa mtu ambaye alikuwa cheo cha juu, kwa hivyo alikuwa anajulikana serikalini. Kwa hivyo si eti kana kwamba hakuwa ametafuta matibabu, alikuwa ametafuta matibabu kwa ajili ya huyu kijakazi wake, na huyu kijakazi wake hakuweza kupona, na ndiposa pale anasikia habari za Yesu, na kwa maana alikuwa amesikia hizi habari za Yesu na akasikia mambo ambayo alikuwa anayafanya, akaamini kwamba Yesu Kristo atakuja na atamponya yule kijakazi wake, na anamtumana. Na kuna jambo moja hapa na unastahili kulielewa. Jambo la kwanza ni kwamba yeye alikubali, yeye alikuwa tayari kumtii Yesu, yeye alinyenyekea chini ya Yesu. Licha ya kwamba alikuwa na mamlaka, aligundua kwamba Yesu Kristo alikuwa na mamlaka juu zaidi yake, na pale akatumana. Na unaona Biblia inatuambia alichagua wazee wenye heshima Wayahudi wamwendee Yesu Kristo, wakamuelezea, wakamuite aje amponye mjakazi wake. Na pale anapomwendea wale wazee pia, angalia vile wanavyosema, wanasisitizia Yesu, wanamwambia inastahili huyu ametufanyia yaliyo mema, inastahili ili inamstahili ili ukaponye huyu mjakazi wake. Na mambo mawili tunajifunza pale. Jambo la kwanza, huyu jemedari alikuwa ametii mamlaka. Huyu jemedari alikubali kuhusiana na Yesu Kristo na akatii, yaani alikuwa na ile willingness.
Ya kutii. Alitamani kufanya, alitaka kufanya, hakulazimishwa. Na pale kwanza, pili, anagundua mamlaka iliyo juu ya Yesu na ananyenyekea chini ya hayo mamlaka. Jambo la tatu, huyu jemedari alikuwa mtu na ambaye alikuwa anamjua Mungu, kwa sababu wale wazee anapowatuma wanaelezea vile amekuwa akiwafanyia mambo mema katika nchi ile. Wanasema kwamba amefanya mazuri katika hii nchi yetu, hata ni yeye ametujengea hii sinagogi. Na asubuhi ya leo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kuna haya mambo ambayo tunasoma pale, ndio utatupata tumeokoka, lakini bado hatujaelewa huyu Yesu ni nani katika maisha yetu. Huyu jemedari anatufunza jambo pale. Tunapoelewa Yesu ni nani na tunaelewa mamlaka aliyoyabeba, na kisha tunakubali na tunatii, tutapokea yote na ambao Yesu Kristo anataka tupokee. Tutapokea yote na ambao sisi wenyewe tunahitaji kutoka kwake huyu Yesu Kristo. Vivyo hivyo na huyu jemedari. Unaona hadithi inapoendelea, pia huyu jemedari alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu anampenda Yesu, alikuwa mtu anampenda Mungu. Ndio maana wale wazee wanasema ni yeye ametengeneza hili kanisa, ni yeye ametujengea hili kanisa, amefanya mambo mazuri katika nchi yetu, hivyo anastahili muujiza kutoka kwako. Watu ambao unaoishi na wao wanaweza wakakutolea ushuhuda. Unaona huyu jemedari licha kwamba alikuwa na mamlaka, hao watu walimuelewa kama mtu mwema. Hakutumia mamlaka yake vibaya, aliyatumia vizuri na kuwasaidia wengine na kuwatendea nao stahili na haki. Na jambo lingine unastahili kuelewa hapa, huyu akida ama jemedari ukipenda, kuna jambo moja aliweza kuelewa. Alielewa mtu akiwa na mamlaka ana uwezo wa kuamrisha mambo na yakafanyika pasipo na yeye kuwepo. Na hivyo unaona anaambia Yesu, anatumana, anasema aende aseme tu neno na mjakazi wangu atapona, maana mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka, na mimi waambie walio chini yangu fanya 1 2 3. Yaani huyu jemedari aligundua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na vyote vilivyomo duniani vinatii sauti yake, vyote viko chini ya mamlaka yake. Na Yesu Kristo aliposikia hiyo anasema sijaona imani ndani ya Israeli, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa Mungu, kumaanisha alikuwa ameangalia Israeli tangia mwanzo wa Israeli, hakuwa ameona imani iliyokuwa na huyu jemedari, kwa sababu jemedari alimwambia hauhitaji kuja kwangu, tuma tu neno. Na Yesu, neno linatuambia Mungu alituma neno tupokee uponyaji. Na huyu jemedari anamwambia tu Yesu, hata unahitaji tu kuongea ukiwa mahala ulipo, haustahili hata kuja kwa nyumba yangu. Yaani mimi sistahili kukuaccommodate. Licha kwamba mimi ni mkuu serikalini, lakini bado ninajua nina upungufu wangu na wewe uko juu zaidi yangu, na hivyo ninatii na ninanyenyekea. Yaani in simple alimwambia mimi ninakubali mamlaka, nikae chini ya yale mamlaka, na pia ninakuamini kama Mungu na kwamba nitapokea kile ninachohitaji. Na angalia waliporudi, Yesu Kristo anasema sijaona imani kama hii ndani ya Israeli. Na wale waliokuwa wametumwa waliporudi wakapata ameponywa. Msikilizaji, unachohitaji kutoka kwake Yesu Kristo, unahitaji tu kutii. Maana unapoangalia katika kitabu cha Isaya 1:19 inasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Huyu jemedari alikuwa na mamlaka, lakini alikubali Yesu Kristo, alikubali mamlaka iliyo na Yesu Kristo, alikubali huyu Mungu na kisha akatii kwamba Mungu na Yesu Kristo anayaweza yote. Na kwa maana alikuwa mtu wa kanisa, kando ya kwamba ni jemedari. Kwa nini ni mtu wa kanisa? Kwa sababu yeye ndo alikuwa amejengea wale wazee, na wale wazee walimtii kwa sababu walikuwa wanamjua, na yeye alichagua walio na heshima kwa maana alikuwa ameishi na wao, kumaanisha alikuwa mtu wa kanisa. Kwa hivyo yeye alikuwa tayari kutii. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Asubuhi ya leo unahitaji mambo matatu. Unahitaji kwanza kuwa na willingness, yani kukubali. Mkubali huyu Yesu Kristo na pia muamini anaweza yote juu ya maisha yako, na kisha tii, na utaona maisha yako yanabadilika. Angalia Bartimayo. Bartimayo tu anasikia kuhusu Yesu na anaanza kumuita. Na Bartimayo anaulizwa na Yesu, unataka nikutendee nini? Anamwambia nataka kuona tena. Na Bartimayo anaona. Kwa sababu gani? Yeye ndio aliyemuita Yesu. Licha kwamba alikuwa kipofu, hakuwa ashaimuona, lakini alitambua Yesu ni Mungu na ako na mamlaka na anamuita. Na Yesu Kristo anamuuliza, unataka nikutendee nini? Nataka kuona tena. Na anaambiwa basi utaona, na anakuwa kuona tena. Unachohitaji katika ya maisha ni wewe kwanza kukubali Yesu Kristo ni nani, Ni wewe pia kutii na kuelewa nguvu alizo nazo Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu, kwa sababu anatuambia kwamba kupitia hili jina Yesu Kristo hata mapepo mtayakemea. Lakini shida yetu ni moja, hatukui na ile willingness, hatukui na ile kutaka kuwa tayari kufanya. Tunanena, tuna midomo, lakini nyoyo zetu haziko tayari. Mungu anataka mtu yuko tayari, yaani mtu na ambaye amemkubali Mungu, mtu na ambaye amekubali mamlaka yaliyo na Mungu, na kisha yale mamlaka yatakutendea kazi. Acha Mungu na akubariki. Shika ili kwanza, lazima ukuwe willing. Secondly, lazima utii, na tatu, lazima uwe na imani, na yote unayoyahitaji maishani utayapokea. Baba, ni asante kwa neno lako. Pokea utukufu na heshima, maana leo umetufunza kwamba tuwe willing na pia tutii na kisha tuwe na imani, na katika yote utatutendea. Kama huyu jemedari alivyoelewa mamlaka na akakukubali wewe na akatii mamlaka iliyo juu yako Yesu Kristo, nasi tunanyenyekea chini ya mamlaka. Mahala tumejiinua, mahala tumekuwa na shauku, Baba katusamee, Yesu Kristo katusamee, na pia uturejeshee furaha ya wokovu, maana tuko tayari kuwa tayari kutii, tuko tayari kutenda lile ambalo unatuagiza tutende, na imani yetu Baba itajengeka. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na kwa kuendelea kwa kutazama hii video na ya mahubiri. Wale 510 ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza, Mungu na awabariki. Nawe pia nisaidie kufikia a subscription ya 1000. Subscribe kwa hii YouTube channel, nitakuwa nashukuru zaidi. Tafuta Benson Mwanza na utakuwa unabarikiwa. Kwa leo, kwaheri. Jina langu ni Benson Mwanza. Barikiwa.